Unaambiwa mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Sasa ukimlea mtoto vibaya basi tegemea hapo baadaye mambo kuwa ndivyo sivyo, lakini ukimjenga huyu mtoto vizuri na ukampangilia vizuri mtoto wako, basi hata yeye atakuja kuwa mzazi mzuri. Sasa hii tunaiona kwa Irene UWOYA ambaye ilikuwa ni birthday ya mtoto wake Krish. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram akaposti picha nzuri ya mtoto wake, alafu akasindikiza na caption akaandika "Happy birthday my best friend", akamtagi jina la mtoto wake pale Krish Ndiku. Mungu akulinde, akutunze na ndoto zako zitimie katika jina la Yesu. Nakupenda sana na siku zote endelea kumweka Mungu mbele kwa kila jambo, maana bila yeye sisi si kitu. Mpende kila mtu kama unavyoipenda nafsi yako. Jifunze kutoa kuliko kupokea. Shika neno hili. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu. Itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani mwako. Nafikiri haya ni maneno ambayo ameyatoa kwenye kitabu hiki cha Mithali, Mithali 3 mstari wa 5 ile sura ya 8. Alafu akaendelea "I love you my son, Krish Ndiku", alafu akaandika birthday son, akaweka na kopa la love, jambo ambalo limempa credit na max nyingi sana Irene UWOYA. Ni nadra sana kwa mzazi kumwambia mtoto wake mambo kama haya kwa sababu ya ule ubize wa utafutaji. Sasa inakuwa ni nadra kumpa maneno mazuri ya kumtia moyo, lakini pia ya kumfundisha mtoto wako. Sasa hii ikafanya comment kuwa nyingi kwa Irene UWOYA. Namuona Riyama Ally akaweka keki, lakini pia na kopa la lavu. Mtu mwingine akaandika "Happy birthday to him, I love him walai, mimi ni shabiki yake namba 1. Yesu akutunze kipenzi." Lakini pia Irene UWOYA, malezi yako ni mazuri. Mtu mwingine ameandika "A very happiest birthday to him." Irene UWOYA, wewe ni mzazi wa kuigwa. Mtu mwingine akaandika happy birthday, umebarikiwa kijana kuwa na mama mzuri kama huyu. So ni design fulani kama watu wamempongeza Irene UWOYA kwa maneno mazuri, maneno ambayo yanamfanya mtoto wake aonekane kuwa na mzazi bora na mzazi mwema. Ni mara gani ya mwisho ulimwambia maneno kama haya mazuri mtoto wako, maneno ya kumfanya aonekane kuwa mtoto bora hata anapozidi kukua katika njia zake? Mimi ni Tifa TK ama tusiache kutufuatilia, tumechangamka.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Sibana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.